Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen leo. Nataka nikuambie kuhusiana na siku ya birthday ya binti wa pekee kabisa wa Harmonize Konde Boy. Tunafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana ana mtoto wake wa kike pekee anayefahamika kwa jina la ZUU Konde. Sasa huyu ZUU bwana alikuwa na birthday yake, na jambo ambalo labda ulikuwa ufahamu ni kwamba maisha ambayo anaishi huyu binti bwana ni very unique. By the way ni kwamba anaishi maisha ya kipekee sana kwa sababu sasa hivi anaishi na babake wa kufikia, lakini the way ambavyo baba wa kufikia wa ZUU alivyo, watu wengi sana wamependa the way ambavyo anavyo handle situation ambayo yuko nayo. Tunaelewa kabisa kwamba baba wa kufikia ukiona anamlea binti kama wa kwake, na binti yuko very comfortable na baba yake wa kufikia kama the way ambavyo ZUU yuko comfortable na baba yake wa kufikia, unakuwa unaelewa kabisa kwamba huyu baba wa kufikia ni kama mzungu yani. Umeona? Kwa sababu hata ukiangalia baadhi ya video ambazo tumekutana nazo katika page ya baba wa kufikia wa ZUU, unaona kabisa kwamba ZUU amemzoea baba yake, wanaishi vizuri. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba amemzoea kuliko hata Harmonize. Lakini Harmonize naye pia japokuwa yuko busy kulingana na lifestyle yake akiwa kama msanii mkubwa hapa Tanzania, ni kwamba anajitahidi sana kuplay part yake kama baba vile vile kwenye maisha ya binti yake huyo ZUU. Hii imejionyesha kwa sababu kwenye kila birthday ya ZUU lazima Harmonize awepo. Yaani hata kama akiwa yuko nje lazima arudi kwa ajili ya kuattend birthday ya binti yake. Umeona? Na hata mwaka huu pia tumeona pia ZUU bwana amekuwa yuko very close na baba yake. ZUU yuko very close na Harmonize. Tumepita katika page ya ZUU tumeona siku yake ya birthday akiwa ana enjoy, lakini akiwa yuko na babake mzazi pamoja na babake wa kufikia na mama yake ambaye anafahamika kwa jina la Chanel. Tunaelewa kabisa kwamba Chanel na Harmonize hawajawahi kuwa katika mahusiano officially hivyo, lakini Harmonize alishawahi tu kumpa ujauzito Chanel, na huyu Chanel alionekana kwa mara ya kwanza kabisa katika video ya Happy Birthday. Yaani imekuwa kama coincidence. Huyu Chanel kwa mara ya kwanza kabisa tulimuona katika video ya Harmonize ambayo inafahamika kwa jina la Happy Birthday. Umeona eh? Sasa alikuwa kama video vixen mule ndani. Lakini at the end of the day baada ya miaka kadhaa kupita ndio tukaja kugundua kwamba Harmonize akaja akatoboa siri kwamba kumbe alikuwa ameshawahi kuzaa binti wa kike ambaye ni ZUU, na binti huyo amezaa na Chanel, ambaye Chanel na tukaja tukafanya uchunguzi tukagundua kwamba okay, kumbe Chanel na Harmonize walionana kwa mara ya kwanza katika video ya Harmonize ya Happy Birthday akiwa bado yuko WCB. Umeona bwana? So Harmonize ameamua kumtangaza binti yake na mambo yakawa officially kwamba tukawa tunafahamu kwamba okay, kumbe Konde ana binti na binti ni ZUU, ndo huyo hapa. So binti anazidi kukua kadri ya siku zinavyozidi kwenda, tunazidi kushuhudia binti yetu huyu hapa kutoka Konde Gang akiwa anazidi kukua kadri ya siku zinavyozidi kwenda, kama the way ambavyo Tiffah anavyokuwa, na tunaelewa kabisa kwamba watoto wa kike bwana wanakuwa haraka haraka sana, yani huwezi amini. Roho mpaka inauma kwa madai bwana, siku mbili tatu huyu binti anaolewa. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kupitia page ya ZUU mwenyewe na mama yake Chanel wameposti kuhusiana na maandalizi ya birthday. Wameposti the way ambavyo decoration zilivyo, wameposti kwamba ZUU anafikisha miaka 5 sasa hivi. Juzi tu hapa alikuwa na miaka 2, leo hii ghafla tu from nowhere unashangaa ana miaka 5, kesho utashangaa na miaka 11. Umeona bwana? Haya, watu wengi sana wameshow love kuonyesha kwamba wanampa maua yake, wanamsifia, wanamwambia enjoy, wanamuishi happy birthday na vitu vingine kama hivyo. Kwenye comment section makopa kopa ni mengi. Lakini pia vile vile ZUU amezaliwa mnamo tarehe 30 mwezi wa 5, which means kwamba siku ya jana ndio ilikuwa birthday yake. Umeona? Kwa tarehe 30 mwezi wa 5 ndio siku ambayo yeye amezaliwa. Lakini pia Chanel ameweka ujumbe kwenda kwa mama yake, sorry, kwenda kwa mwanae. Chanel huyu ndo mama mzazi sasa wa ZUU ambaye amezaa na Harmonize. Ameweka ujumbe katika page yake ya Instagram, ameposti picha za binti yake alafu akaandika kwamba happy birthday my lovely daughter, Mungu ni mwema na mwingi wa baraka. Ni mwaka mwingine tena tukiwa wenye furaha na amani. Umekuwa mtoto mwenye baraka, umeleta nuru na faraja maishani mwangu na kupenda sana binti yangu ZUU Konde. Kaptango huyu sasa ndo baba wa kufikia wa ZUU ambaye ndo mume wa sasa hivi wa Chanel, ambapo pia Kaptango na Chanel wana mtoto mmoja. Umeona? Alafu ZUU ni mtoto wa Harmonize na Chanel.
Waliachana, hawakuwa na mahusiano. Chanel ameolewa, alivyoolewa katika ndoa yake sasa hivi ana mtoto mmoja ambaye amejifungua hivi karibuni. Umeona eh? Kwa sasa Kaptango akiwa kama baba wa kufikia wa ZUU amekuja hapa ameweka makopa kopa kuonyesha support, jambo zuri kabisa. Umeona bwana eh? Lakini pia vile vile tumepita ZUU Konde ameandika pale, ameposti akaandika happy birthday to me, ambapo kuna watu kibao wamekuja kumwish. Kwa mfano kuna bidada hapa anaitwa Baby Farida ameandika kwamba bwana Allah akujalie umri mrefu, akupe furaha katika maisha yako, uje kuwa mtoto mzuri mwenye maadili mazuri, amin. Mtu mwingine hapa amekuja, huyu hapa anaitwa Anna Kidoti amesema kwamba happy birthday to you, mtoto mzuri na nusu. Kuna mwingine anasema happy birthday my beautiful, happy birthday my beautiful. Kuna mtu mwingine anasema kwamba happy birthday princess, Allah akujalie umri tele, enjoy your big day sweetheart, stay blessed gorgeous. Kuna mtu ameandika hivyo. Umeona bwana? Haya, kuna mtu anasema happy birthday princess, happy birthday cute, happy birthday twin, happy birthday princess. Umeona, so hizo ndo comment ambazo zimesambaa. Lakini pia Kaptango ameposti. Sasa huyu Kaptango ni baba wa kufikia wa ZUU, ambapo yeye pia ameposti picha ambayo tunamuona hapa kwa mara ya kwanza kabisa Harmonize akiwa yuko na familia, ZUU akiwa anamlisha keki Kaptango ambaye ni babake wa kufikia, na Harmonize akiwa amesimama pembeni. Lakini pia vile vile tunamuona Chanel naye akiwa amembeba mtoto wao wa kiume ambaye amezaa na huyu jamaa anaitwa Kaptango. Kaptango yeye ni gym trainer na tumesha kumuona pia akiwa yuko na Harmonize gym akiwa anafanya mazoezi pamoja. Yote hiyo kuonyesha kwamba wako very peaceful. Umeona mtu na ex wa mkewe wanafanya mazoezi pamoja na maisha yanaendelea. Kwa hiyo katika shughuli kama hizi za party, birthday party kama hivi za kifamilia, Harmonize ana attend, lakini pia Kaptango anakuwepo na Chanel mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo Kaptango amesema kwamba ameandika kwamba love is life and love is good. Family over everything. Free spirit hashtag ameandika hivyo. Umeona? Chini amekuja hapa ameandika kwamba good family. Umeona comment ni kibao. Watu wengi sana wamependa the way ambavyo walivyo wao wanavyoishi. Kuna mtu hapa anaitwa Irene Nana amekuja ameandika kwamba yani nawapenda sana. Nawapenda sana, Mungu awatunze. Hivi ndivyo tunavyotakiwa kuishi. Hivi ndivyo tunavyotakiwa kuishi. Kuna maisha baada ya kuachana. Sasa mimi na mzazi mwenzangu uwi, mtu ameandika hivyo. Umeona? Kwa hiyo kuna watu ambao tayari na wenyewe pia wamezaa na wametengana na wazazi wenzao, lakini wamevutiwa na the way ambavyo Harmonize anavyoishi na mzazi mwenzie, japokuwa tayari wameshaachana. Umeona? Harmonize mwenyewe pia ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ameandika kwamba I'm lucky to be your daddy. Ameposti hivyo, amemposti hivyo bibi au binti yake huyo ZUU Konde kwamba Harmonize anajisikia yuko proud kuwa baba wa ZUU. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kuna wadau ambao wamekuja kuweka maoni yao pia katika page ya Harmonize baada ya kumposti bibi yake, baada ya kumposti mwanae katika siku yake ya kuzaliwa. Ameandika, kuna mtu hapa amekuja amecomment anasema kwamba pongezi sana kwa kuwa baba bora na kuachia albamu bora ya muziki wa Samia. Yo, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.